Kuna baadhi ya mashekhe wamegawanya bid'a kwenye sampuli mbili, bid'a hasana wa bid'a sayyi'a, bid'a nzuri na bid'a mbaya. Al-Allama Salih bin Fawzan Al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala anasema, man qassama al-bid'a ila hasana wa sayyi'a fahuwa mukhti'un mukhalifun lima qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anayegawanya bid'a na akasema kuna bid'a nzuri na mbaya, huyu ni amekosea, pia amekhalif maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa inna kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Huyu amekhalif maneno haya ya Mtume. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mwenye haki ya kubainisha Uislamu kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye alikuwa na haki baada ya kusema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Yeye alikuwa na haki kusema lakini kuna bid'a nzuri, alikuwa na haki ya kusema hivyo, sababu maneno ya Mtume ni wahi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah subhanahu wa ta'ala angemteremshia wahi akamwambia, waambie umati wako kwamba kuna bid'a nzuri, sio zote ni mbaya. Mbona mnasema nyinyi sasa hivi kwamba kuna bid'a nzuri? Mbona Mtume hajasema? Wanasema maulama, taakhiru albayani an waqti alhaja la yajuzu, kuakhirisha bayana wakati watu wanahitaji bayana hino haijuzu hivyo. Kwa hiyo mbona wanamkosoa Mtume badala ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia aseme maneno haya, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Mbona mnasema nyinyi sasa kuna bid'a njia ni nzuri sio dalala? Mbona ni nyinyi? Mbona sio masahaba? Masahaba hakuna shaka kwa masahaba wameufahamu Uislamu wote kupitia katika ulimi wa Mtume SAW sallam, Qur'ani lafzi lake na maana yake, hadithi zake, alfadh na maana yake, masahaba wamefahamu kamili. Mbona hawakusema wao kwamba hapana, kuna bid'a nyingine nzuri?